Story of Jonah, a lesson in courage and mercy. Yaani ukipenda hadithi ya Yona, nabii huyu wa zamani, na ambapo utajipatia funzo la ukakamavu na huruma. Funzo litakuwa ni kuhusu ukakamavu na huruma. Unapotumwa na Mwenyezi Mungu, mpenzi mtazamaji, wahitajika uwe mkakamavu bila kuwa mwoga mwoga, na vile vile wahitajika kujua kwamba Mungu ni mwenye huruma, hivi kwamba ukifikisha ujumbe wake kwa watu wake na watubu, Mungu anaweza kuwahurumia na kuwasamehea. Basi ni hadithi ambayo tunakuletea kutoka kwenye Biblia. Mtangazaji wako si mwingine bali ni mimi John Karithi. John Karithi nakuletea moja kwa moja hadithi hii ya nabii wa zamani Yona. Watchtower Bible and Tract Society of PA tunaungana nao moja kwa moja. Pale utamwona Yona alikuwa ametulia. Utangulizi sasa wa sinema hii.
Find you here?
Yona akiwa ametulia, kaja dadake kamsalimia, kamwambia vipi?
Come out of my sister. Please sit.
Yona akamwambia karibu sana sister yangu, kaa chini.
Listen to this.
Basi sikiliza hili, Yona anasema,
You are a holy people to Jehovah your God.
nyinyi ni watu watakatifu.
And Jehovah your God has chosen you to become his special
Mungu mkuu amemtukuza nyinyi na kumchagua ili muweze kumtukuza katika dunia,
all the people on the face of the earth.
The words of Moses to our people before they knew their sin.
na nyinyi muonyeshe watu wote kwamba yeye ndiye Mungu.
And just before that, he told them to destroy all the idols of the Canaanites.
Basi dada akataka kujua kama ndivyo alizungumza na Musa, naye akamwambia ndivyo ilivyokuwa hata Kanani, miungu ya Kanani
I want to idols in the land.
Eternal.
Mungu alitaka ibomolewe na iharibiwe, abaki peke yake aliye Yehova.
All you can.
Basi dada akaendelea kumwambia Yona, basi wewe kama wewe ni manabii wa Mungu, endelea kuambia watu wa Mungu waendelee kubomoa hiyo miungu na kuhubiri ukweli.
And I think
Utamuona Yona pale amesema yeye amejikakamua kufanya hivyo, lakini unaona anampiga mpaka kwa mawe.
you're like Elijah. Well, I'm not. You always want to do the right thing. It makes us one.
Dadake aliendelea kumsihi, wewe ndiye umetumwa, wewe ndiye Elija wakati huu. Hayo nilikuwa mazungumzo tu mwisho na mwanzo mwanzo. The story of Jonah, a lesson in courage and mercy. Utangulizi. Ndipo tunaanza hivi sasa. Haya basi, utamuona pale Yona akiwa amelala. Tujue, sikiliza sasa kulitokea nini kama Biblia inavyosema. Mwanzo mwanzo utamuona Yona amelala. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema,
Jonah,
Yes, my lord.
get up. Go to Nineveh, the great city.
ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
For their has come to my attention.
Hapo ndipo utamuona Yona alizungumza na Mungu na akawa anasumbuka sana kuhusiana na mazungumzo yake na Mungu, Mungu akimtaka kwenda Ninawi.
I'm not hungry.
Babake Amitai akizungumza naye
But in hours.
Your brothers are young, Jonah. The news you...
kuhusu ujumbe wa Mungu
It was heavy. What did your brother say?
alivyomtuma kule Ninawi.
Is Liza's afraid they'll kill me? Skin me alive?
Alikuwa anaogopa kwamba ataweza kuchunwa ngozi na kuuawa, kwa sababu watu wa Ninawi hawakuwa watu wazuri.
Persecute them? Jehovah slaughter them all. Eber doesn't believe they will listen.
What do you think?
I think if it's Jehovah's will to destroy them, we wouldn't command to go.
Kumbuka kwamba wakiongea na babaye ni kwamba wakati huo ni Waebrania tu walikuwa wamemtambua Mungu wa kweli, yani Yehova.
But I do think Eber is right. Why would they listen? Our own people don't listen.
And yet, the warning still goes out.
Walikuwa wanaendelea kuwasiliana na Amitai baba yake
When has Jehovah ever asked a prophet to go to a foreign land to preach judgment against it?
akisema kwamba Mungu,
Jonah,
imekuwa ni kwamba ni gumu sana Mungu kuuliza Mwibrania kwenda kuhubiri nchi za mataifa.
you have to declare judgment on the heart of the city.
Manake alikuwa anajulikana kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli peke yake.
It's unlike anything to do. But if it's Jehovah's will that you should go,
Lakini sasa babake Amitai aliendelea kumwambia Yona, Mungu akitaka chochote alichotaka kisemwe, lazima kisemwe hata kwa mataifa.
Trust him.
Alimwambia akubali kile Mungu amesema. Papo hapo dada yake kaja hapo,
I'm going to pack you some cakes too.
amemwambia amemletea keki na anasema kwamba anaomba kwamba ingetokea kwamba watembee wote pamoja kuelekea Ninawi, lakini Yona hataki. Ukimwangalia ni mwenye mawazo tu. Yona hakutaka, akalala siku nyingine
Is that skin me alive.
akifikiria vile watauawa kule Ninawi akienda. Anaangalia, hayo ni mawazo tu, anaona kule Ninawi ni vita sana, watu wanapenda kupigana, kuuana. Basi akazinduka kwenye usingizi. Hayo ni mawazo tu, mpenzi mtazamaji. Yona anaendelea kujiandaa, lakini kumbuka kwamba amepanga mambo mengine. Anajipanga sasa kuanza safari yake akiondoka sasa. Tukirejelea Biblia, utamuona pale anamwacha babaye kalala na anaondoka, hajamjulisha mtu yeyote. Lakini dada yake kashuka polepole, kamtazama Yona akiondoka,
You're leaving without saying goodbye?
You need to go back to
anamuuliza unaondoka bila kutujulisha hata kusema bye bye?
We had things prepared for you. You'll need them in Nineveh.
Anamwambia amemwandalia chakula kizuri, lakini Yona bado amendinda kuzungumza naye.
You're not going to Nineveh, are you?
No.
Anamuuliza kama unaelekea Ninawi, anamwambia hapana, mimi naelekea Tarshishi.
Jonah, that's the wrong way. Well, we can talk to Father.
Joanna!
Lakini dadake anamwambia hapana, hiyo ni njia potofu, rudi, nenda kulingana na ujumbe wa Yehova.
I can't go to Nineveh. I just can't do it.
You in Tarshish.
Lakini
When will you be back?
I don't know.
Yona anasema kwamba yeye anaelekea Tarshishi.
Never.
Dada anamuuliza kwamba unaenda kufanya nini? Naye anasema kwamba sijui lolote litakalotokea.
Then who's going to know? Who's going to tell them what Jehovah said?
I'm sorry, Joanna.
Basi dada anamsihi, rudi, nenda Ninawi, tumikia Mungu alivyosema.
But I just can't do it. It's too much. He doesn't need me anyway.
Lakini yeye anasema hapana, haipaswi kuwa hivyo, mimi siwezi kule, sitaki kuchunwa ngozi.
And you're Jehovah's prophet. You're like Elijah, remember?
Not
Dada anamwambia wewe ni Elija wakati huu, wewe ndiye mjumbe wa kweli wa Mungu Yehova anatumia sasa.
Go home, Joanna.
Yona alidinda, alikataa na kuelekea akule Tarshishi. Dada kaachwa hivyo. Basi tukirejelea Biblia, lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
It is Jehovah's will that you should go.
Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Tazama, ni safari yake tu. Yona akiwa safarini pale akapumzika kidogo. Kumbuka ni safari yake ya kuelekea Tarshishi sasa, akikumbuka ujumbe wa Mungu. Mungu Yehova kamwambia aelekee Ninawi, lakini hakusikia. Safari siku ya pili ndio huyo Yona anasonga mbele na safari akielekea Tarshishi. Sasa anatelemka kule kunaitwa Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana, yani Yehova. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini. Tazama tu, yeye aliingia kwenye meli na kulala. Meli ilianza safari, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
By the gods.
Jitazamie ukikataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu vile kunatokea kama Yona.
Hatches!
Mtangazaji wako John Karithi na kuletea hili The Story of Jonah, a lesson in courage and mercy. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, na wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni
Turn it to the way!
ili kupunguza uzito wake.
Turn it to the way!
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Tazama, tazama mpenzi mtazamaji, Mkristo muumini, ujifundishe unapokataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu atakimbia, atapatana nao popote ukimbiliapo.
Throw the cargo overboard! All of it! Now!
Ndivyo kulitokea kwenye merikebu ile ambapo Yona alikimbilia akikataa kwenda Ninawi.
Get it over! It's no use! The storm is for the gods!
Wanaita miungu yao, wanalilia miungu yao.
Help us!
Yona kalala.
Where's the passenger? He's down below! He's down below!
Basi nahodha akamwendea akamwambia,
Why are you sleeping? Get up!
una nini ewe ulalaye usingizi?
God, perhaps the truth can serve. You might
Amuka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani.
Let's cast lots!
Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
It's him!
Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani?
What is this calamity upon us? It is from the true and living God brought this storm because of me.
Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe hu mtu wa kabila gani?
From? What is your country? From what people are you? I am a
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Jehovah.
Ndipo watu wale wakaogopa mno,
I was a prophet. What have you done?
wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda?
Instead, I ran away. What must we do to you to make
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Lift me up and throw me into the sea, and the sea will calm I'll know that it's because the storm has come upon you.
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Wants him in Nineveh!
Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana.
The oars, man! Row for your life!
Basi wakamlilia Bwana akasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana nawe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Over there!
Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
It's no use!
Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana muno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Jonah
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Jehovah, may we not perish because of this man. Do not hold us responsible for others.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
You have done as you pleased.
Akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu, na aliomba, nao ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizukia pande zote, mawimbi yako nayo na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kabili hekalu lako takatifu. Maji yalilizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka, Mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini na milima hiyo, na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni ya Bwana Mungu.
We should sacrifice to God for sparing us.
Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
How am I still alive? What will become of me? Oh, Jehovah, out of the depths of the grave, I cry to you for help.
Tazama Yona akiendelea kuomba
Please hear my voice.
maombi niliyokutangulizia kama yalivyo kwenye Biblia.
How will I gaze again upon your holy temple?
Aliendelea kuomba akiwa ndani ya samaki.
Oh, may my prayer come into you. With a voice of thanksgiving, I will sacrifice to you.
Basi tazama mpenzi mtazamaji muumini, samaki akielekea kumtapika Ninawi, na Yona akiendelea kuomba Mwenyezi Mungu Yehova Mungu mkuu. Tazama la bahari na pwani ya bahari kule Yona alipotapikwa na yule samaki. Watu fulani hivi wakamwokota pale pwani ya Ninawi.
What is your name?
Jonah.
Walitaka kujua yeye mbona ametoka wapi.
My name is Jonah.
Grab his other arm. We need to get him to the house.
Akasema yeye ni Yona. Yesu akamchukua akasema mpeleke kwenye nyumba yao, wamsaidie na chakula kidogo na waweze kujuliana hali.
Papa says you are a prophet. Papa says you are a prophet.
Watoto waliendelea kumuuliza, tunajua yeye ni nabii?
I was a prophet.
Papa says that you were swallowed by a big fish.
Mimi nilikuwa nabii.
Why did a fish swallow you?
I was in the water.
Watoto sasa wamuuliza kama alikuwa ametoroka uso wa Bwana.
I was on a ship.
Why are you in the water?
Then I was in the water.
Sema kwamba yeye alikuwa majini.
Ship.
Watoto wanamuuliza mbona ulikuwa majini?
Why were you on the ship?
Alikuwa yeye anasema alikuwa kwenye marekebu. Watoto wanamuuliza mbona ulikuwa kwenye marekebu?
Jehovah.
When you were in the fish, were you
Kwa sababu nilikuwa nakimbia uso wa Bwana.
Yes.
Did you pray a lot?
Ulipoona samaki? Ni kama uliogopa eh? Ndio.
Did you
Unaonaje? Ulilia ama ulionaje? Ndio. Hamna shida.
pray to God if you were running away?
Uliomba Mungu wakati ulikuwa unatoroka? Tazama ilivyotokea awali. Basi waliweza kuagana na wale watu, na Yona akaweza kuelekea kurejea tena kule nyumbani ili ajipange vizuri kuelekea Ninawi kupeleka ujumbe wa Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Ndio huyo Yona anarudi na kwambia huwezi kukimbia uso wa Bwana hata kama
Jonah! He's back!
utaenda wapi, yuko nawe. Dada yake Yohanesi kamuona akasema Yona anakuja, akamlaki vizuri,
See you again!
I'm so sorry, Jonah.
akamkumbatia.
Please forgive me.
Oh, nimekumisi sana Yona, karibu sana nyumbani.
He never gave
Naomba msamaha.
Vipi tulikuwa tunakuwaza sana, umekuwa wapi? Kwani kulitokea nini?
A fish?
Ndipo kakaa chini pale akiwahadithia yaliyompata kule Tarshishi.
How's that possible? It was a miracle, Isliah.
Nilimezwa na samaki.
Jehovah saved you.
Inawezekana umezwa na samaki na utapikwe pwani.
So what will you do?
Mungu ndiye aliyekuokoa. Sasa utafanya nini Yona? Dadake kamuuliza.
I think it's time for to get some rest.
Mimi sijui.
We can talk more tomorrow.
Jonah, sorry about the things I said before you left.
Babake Amitai kasema ni wakati sasa wa kutumikia sauti ya Bwana, uende Ninawi.
I didn't realize. It's not Isliah.
Ndugu yake naye pale,
My decision to run was my own.
kumbuka Mungu alivyosema hapo awali,
Thank you.
lazima utii sauti ya Bwana. Alimshukuru yule ndugu yake ni Yona, akakubatiana pale, vizuri, umerudi,
Thank you.
tii sauti ya Bwana. Dadake kampa pale vazi pale,
I'm still proud of you.
ajiondolea kibarindi.
Sleep well, my son.
Amshukuru sana na nampenda sana yule dadake.
Yes.
Amitai babake kamuuliza,
I can't stop thinking about those men.
karibu sana baba,
All the cargo they lost.
mwanangu.
The fear in their eyes.
Baba, unawaza nini kuhusiana na mambo haya?
What if they didn't survive? I put them in danger.
Disobedience often hurts others, Jonah. Not just ourselves.
Nifanye nini?
Pray for those men.
Baba na Amitai anamuuliza, haina kingine ni kutii sauti ya Bwana Mungu,
I hope they'll never to me again.
Yes,
na uwaombee watu na uweze kupeleka ujumbe mahali Mungu alikutuma.
Let's be content with that for now.
Omba Mungu, huwezi kuogopa na kuondoka kwenye uso wa Bwana.
Father. I'm sorry.
Siku zote atakufuatilia popote uendapo na kurudishe mahali anapotaka.
I know.
Naomba msamaha.
Let's try to get some rest.
Ndivyo Yohana ama Yona yule anakaa kulialia. Amitai anamuuliza, una lingine? Tii sauti ya Bwana, nenda Ninawi, peleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Usiku sasa Bwana Mungu kaja. Tusome Biblia.
Jonah,
Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema.
My Lord,
Sikiza sauti.
I am so sorry.
Mungu amemuita. Sikiza sauti ya Mungu.
get up.
Anaomba msamaha kwa Mungu.
Go to Nineveh, the great city, and proclaim to her the message that I tell you.
Yes. Yes, thank you. I will do as you command.
Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Ndivyo Mungu amemwambia Yona, na Yona amekubali sasa. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi. Sasa tazama, safari yake ndiyo hiyo, anaanza kuipanga. Amekubaliana na Bwana, amesema, Bwana, nitafanya kama upendavyo.
May Jehovah be with you.
Hivyo ndivyo lipaswa kufanya vizuri na mapema tena Yona.
You can save me again in the days ahead.
Bwana Mungu atakuwa na wewe mwanangu. Ndivyo babake Amitai anamwambia.
Here, I made these cakes for you.
Anamwambia ni sawa baba, nimekubali sauti ya Bwana, wacha nitii sauti ya Bwana.
Here, I made these cakes for you.
Dada amemtengenezea keki za kwenda kila jiani.
To Nineveh.
Shika, nimekuletea hizi.
If all goes well, 40 days.
Ndugu yake naye pale kamletea nini? Kibuyu kingine pale cha maji na nguo na vazi nzuri. Shika hili, nenda, utakuwa salama. Bwana atakulinda. Wote wanamwagaga ndugu na dada. Wewe ni nabii wa Bwana Yona, upasi kuogopa. Nenda salama, peleka ujumbe wa Bwana kule Ninawi. Basi tuingie kwenye Biblia tena. Kama Bwana alivyonena, basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Tazama sasa ni safari ya Yona akielekea kule Ninawi, mji mkuu sana ule. Safari yake hiyo tu, amesafiri Kweli kweli. Uchovu kidogo, kopo la maji, apate nguvu za kusonga mbele. Amepatana na watu wenye ngamia, wanasafiri wakielekea sehemu ile.
Nineveh.
Usiku umefika pale,
I was just there.
wameanza kuzungumza pamoja.
I was surprised.
Wewe ndio Yona sasa manabii?
I'm glad to be going home. You should really be careful about that.
Tuambie kuhusu habari wa Ibrania na Musa.
Oh.
Sasa kule unaenda Ninawi siku nzuri.
Well, the city is huge.
Kule watu wanachunana ngozi bwana.
It takes you 3 days to walk around.
Ujichunge. Yona akasema, nieleze kuhusu huko zaidi.
The chariots in the world. And the horses.
Watu ukienda kule utazunguka mji ni mkubwa siku tatu.
Horses are
What about the people?
Kuna wanyama, watu wa ajabu pia.
The people.
Watu namna gani?
They worship gods of war. What do you think they're like?
Yona anauliza.
They love conquest and violence.
Watu tu wapo tu zaidi ya 1000 na
To them.
That's comforting.
wana miungu yao wanaabudu.
Hurry.
Inakaa kwenye kuta hivi.
Attract any attention to yourself. Stick to your business and everything will be fine.
Yona usijali. Wenda tu.
What is your business anyway?
Chunga biashara yako ile unaenda huko. Hawajui kama yeye sasa ni nabii wa Mungu. Biashara yako ni gani sasa?
Prophet of Jehovah. He's sending me to proclaim judgment against it.
Mimi ni nabii wa Yehova Mungu. Nimetumwa niende nikatangaze hukumu za Bwana kuhusu huo mji. Jamaa anacheka yule. Hiyo utaweza? Chande kule kidogo hii. Bas. Usiku ukaisha hivyo. Giza siku ya pili ndio hiyo sasa Yona safarini tena akielekea Ninawi. Kufika tu mji ndio sasa Bwana akaona watu wa ajabu ajabu, maaskari ndio wanapita. Jipanga, sime, ngao, mikuki. Yona kashangaa, jamani, ni chuna ngozi, ni chuna ngozi. Kashangaa tu ametulia. Wanakuja kumtazama, kiumbe cha aina gani hiki, mnyama aina gani unaye sasa? Nakuja hapa Ninawi. Lakini waliona huyu si mtu tu, ana mambo mengi, wacha mpite. Yona anafikiria. Turudi kwenye Biblia. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapasa sauti yake akasema. Tazama, ameingia kwenye mji, anatazama tazama mambo ya ajabu yanafanywa kule Ninawi. Watu ajabu ajabu, wanyama, watu wanaporana mali, makahaba wengi, wengine wanamtishia. Makahaba ni aje? Unaona umefika? Sisi ni aje haki kupenda Jamaa anapita hapo, toka hapa. Wengine wanataka kuuana wezi, mtu amepora tu moja kwa moja pale. Watu wa ajabu kule Ninawi. Yona anapita kujionea. Watu wanahangaisha wengine mali zao. Tazama miungu ya Ninawi. Askari diao nao na majibwa. Watu wa ajabu, mtu anaombaomba pale, mtu anamnyang'anya na kurusha kile kibakuli. Yona anaangalia kumsaidia, anampa. Namwambia pole, usijali. Maisha ya watu wasiojua Mungu hayo. Tazama miungu iliyoabudiwa. Mtu huyu sasa anawashawasha moto kuweka harufu nzuri ili miungu waweze kusikia. Hawa warembo hao nao. Tazama, tazama Yona huyu mgeni hapa nini? Naona ikale kama mgeni aje yaki. Ni mzee lakini sawa tu.
What about the people?
They worship gods of war.
Yona basi ajali, anaangalia mpaka miungu pale. Ameangalia miungu inayoabudiwa kule Ninawi. Anaitazama, anaikagua kagua. Anaitazama, hii ndio miungu wa watu kweli ni wa mataifa. Wengine nao wanafanya mazoezi pale ya maaskari kuuana. Miungu kweli. Watu wanachunana ngozi. Yona anashangaa. Kumbuka kwamba yeye ni nabii wa Mungu wa Yehova. Basi turudi kwenye Biblia.
Just 40 days more.
Akapaza sauti yake akasema,
Nineveh will be overthrown.
baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu.
In just 40 days more, Nineveh will be overthrown. In just 40 days more,
Baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Akaendelea kutangaza siku baada ya siku sasa.
in just 40 days more, Nineveh will be overthrown.
Basi watu wa Ninawi, kama tulivyosema tena Biblia inavyorekodi, wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Sikiliza akitangaza tena Yona,
40 days more, Nineveh will be overthrown.
Is he crazy?
baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
The true God has spoken.
Watu wanashangaa, ni nani huyu nabii? Inawezekana mji huu uharibiwe? Nimesikia ni nabii kutoka Israeli.
The great violence of this city has come to the attention of the true God. Jehovah, the true God, has spoken.
Yona anaendelea kutangaza siku baada ya siku.
This city will be destroyed.
Zimebaki 39.
Nineveh will be overthrown.
Baada ya siku 39 mji utaangamizwa.
In 35 days, this city,
Ninawi itaangamizwa.
Nineveh, will be overthrown.
Mungu amesema
This city will be destroyed.
imebaki siku 35 Ninawi iweze kuangamizwa.
Days.
Mji utaangamizwa. Siku 25 zimebaki.
Leave our homes?
Watu wanaendelea kumtazama akitangaza pale, tufanye nini? Tufanye nini?
Listen,
Tufanye nini? Umesikia mji utaangamizwa?
maybe his God will have mercy
Okoka bwana, wacha malaya wewe, acha ukahaba. Wacha kuomba miungu. Basi tufanye nini? Kama tutatubu, Mungu wa Israeli pengine atatuonea huruma.
According to the prophet, there's only 20 days left until the destruction of this city.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
They are asking how Jehovah wants them to behave and do as he says. Is that what Jonah's telling them to do? No, the people simply reason time before calamity strikes.
Habari kamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
What have we learned about Jonah?
Ninevite reported overhearing a conversation of Jonah's. It seems originally he chose not to come. Instead, he fled.
Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika.
It was thrown overboard. Then he claimed Jehovah sent a fish to swallow him and bring him back.
Tutaona tu.
Is he insane?
Maybe not.
Basi huyu ni mfalme akizungumza
This man speaks for the God of Israel, the God of miracles, known for his greatness and
na vikaragosi wake pale, mwambie sisi tunapaswa kuogopa huyo Mungu wa Waebrania, ni hatari sana, alifanya miujiza sana kule Misri wakati
He might be powerful, but he's our own God.
Jehovah is the one responsible for humiliating the gods of even destroying their army in the Red Sea.
Waisraeli walikuwa kule. Ni Mungu anatenda makubwa sana wakati wa Musa, na sasa ni Mungu mkubwa.
He's also the one who brought about a great flood mentioned in all our histories.
Mungu wa Israeli ni mkubwa sana, si kama miungu tunaabudu hapa.
He did this because the people of the time were extremely violent.
Hata Joshua na ami yake na jeshi lake aliweza kubomoa miji na kuta za Yeriko.
Call my scribe.
Mungu alifanya makubwa yote kwa sababu wakati huo watu pia walikuwa wabaya. Hata wakati huu sisi tutubu, tusije tukaangamizwa kama walivyoangamizwa watu wa zamani. Basi ndipo utaona sasa watu wa Ninawi wamekubali, wanamkujia Yona, tufanye nini sasa? Tunatubu sisi.
True God
Wanaweka silaha zao chini, wanateketeza miungu yao, wanavaa magunia. Watu walianza kutubu sasa kule Ninawi. Naye anasema sasa imebaki tu siku si siku sasa Ninawi ndio hii inaenda kuangamizwa,
God. The true God has spoken.
inaelekea kuangamizwa. Watu wakaomba, mfalme ndio huyo kavaa magunia.
Nineveh will be overthrown. The city will be destroyed.
Mungu wa kweli amezungumza, ndivyo Yona anasema. Huu mji utaharibiwa, Mungu wa kweli amezungumza.
Of Nineveh,
Ni Yona anazungumza, mfalme amemkujia.
the king, by the decree of
Imekuwaje sasa wamekuja hapa na mikuki?
no man or beast
Basi ni mjumbe wa mfalme, sikilizeni watu wa Ninawi.
should eat anything at all,
Hii ni amri ya mfalme kwamba mtu yeyote na wanyama wote,
nor should they drink any water.
zote tuanguke mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli.
Both man and beast, and let
Wanyama na watu wasikule chochote,
turn from their evil ways
au kutenda kazi yote, tuanguke kwenye majivu
violence they practice. Who knows whether the true God may reconsider what he intends to do and turn back from his burning anger.
na tumuite kwa kweli na kwa kutii Mungu wa kweli wa mbinguni, na watu watubu madhambi yao na maovu yote.
Perish.
Mnajuaje kama tukifanya hivi Mungu hatatusamehe na asiharibu mji wetu? Na Mungu akitusamehe hatutaharibiwa. Ulikuwa ni ujumbe huo. Siku tatu baadaye ndio watu wote wakakusanyika na vilio, wameanza kulia, akiwemo pia mfalme wa Ninawi, mji mkuu huo. Tazama tu watu waliovaa magunia jamani, kutubu. Yona bado anaendelea kuzungumza. Tazama wanyama pia wamevishwa mpaka magunia, hata mandogi hayo, mpaka watoto wadogo. Jamani, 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 tazama mpaka makahaba yao wameanguka, makahaba wameanguka, watu wote wameanguka mbele ya Mwenyezi Mungu kutubu. Ninawi imetubu, mji wa Ninawi umetubu. Siku 40 sasa zimetimia. Yona anatazama kuangalia mji kama watu wanakufa, anagojea wakufe, hawafi.
Something should be happening.
Anachukia sana, anachukia sana, maana yani Mungu aliniambia hata ataangamiza watu na sasa imekuwaje?
There's nothing. Jehovah actually told us?
Sasa ni kubadilika eh?
No.
Hii maneno gani sasa?
No, that's not
Kumbuka binadamu ni binadamu tu. Yona ni binadamu, basi anaona anachukia sana ujumbe aliyosema watu wa Ninawi waangamize tena. Anachukia sana Mungu hajawaangamiza. Nakumbuka bado si Mungu hajawaangamiza, bali Mungu ameona huruma kwa sababu wametubu.
Don't. What is this now?
Angalia vile Yona anashangaa, wameteketeza miungu mpaka masilaha, wote wameomba hivi kutubu tu.
Turned. It is in my own name. That is why I flee to Tarshish For I knew
Yona ameshangaa kitendo gani hiki sasa watu.
the merciful God,
Mimi nitaka waangamizwe tu, nilijua tu Mungu ni mwenye huruma, hawezi kuangamiza.
one over calamity.
Maneno ya Mungu. Angalia Yona sasa, uso wa Yona sasa ndio huyu. Tazama Yona, mtu ni mtu tu.
Please take away my life. It is better for me to die than to live.
Angalia Yona karibu aliye, na si kwa sababu anawahurumia. Anasema Mungu alinituma waangamize na waangamizi. Lakini kumbuka ni watu wa Mungu na wametubu.
Is it right for you to be so?
Angalia Yona, anaangalia Mungu kama ametuma nguvu za kuangamiza Ninawi.
I must leave the city.
Anaona bado. Yona alikasirika na kuondoka mji ule. Sasa anaona, natazama watu sasa wanamuita, we nabii, tumetubu bwana, tufanye nini tena bwana?
No, not stay in the city.
Tunaendelea kuomba Mungu, ambia Mungu atusamee. Basi ndivyo hivyo, tuangalie Biblia. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. Akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu. Bwana, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Tazama vile anafanya hapo. Haya bwana, hicho ni kibanda ameandaa sasa. Nilikwambia mpenzi mtazamaji kwamba binadamu ni binadamu tu, Mungu ni Mungu, kibanda chake ndicho hicho, lakini akimsaidii, unajua anatafuta kivuli sasa, sijui kama unajua. Jua limeota kweli kweli, limeng'aa kweli kweli, anatafuta kivuli lakini hasaidiki. Hii ndio nini sasa? Nanisumbua, toka kibanda, sumbua, chanilale. Hivi ndivyo Mungu alivyo sasa. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya.
Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Kameota kakivuli sasa Kamtango akaacha nikaangalie. Sasa kametokea hivi sasa, kausingizi ni kazuri hapa kavuli hapa. Kama asante sana. Yaani imekuwa hivi.
So quickly.
Baba yako ni mazuri sasa. Asante sana.
Jehovah still cares for me.
Imetokea kakivuli kazuri. Ubaridi sasa unanipiga vizuri sasa. Nilale lale sasa kidogo. Sasa Ninawi ni kuangalie tu ukiangamie polepole, mimi nikiwa hapa mashariki ya mji huu. Najua linaota. Ai, jua hili lalo. Acha nijifiche tu kiasi. Lakini siku ya pili palipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia. Naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Tazama kamtango sasa ule mtango sasa umekauka sasa. Yona amekasirika kweli. Sasa imekasirika sasa mimi. Mtango umekauka. Buu hili limeleta shida sasa. Afadhali nife sasa. Afadhali nife mimi. Nife mimi. Kamtango sasa makai.
Oh, Jehovah,
Jamani wewe.
take my life.
Acha nikufe mimi.
It is better
Nife.
to die than to...
Acha baba leo nife mimi.
Is it right for you to be so angry over a bottle gourd plant?
Yona akakamewa akaambiwa. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango.
I have a right to be angry. So
Na Yona anaendelea, jamani mimi.
You felt sorry for the bottle gourd plant.
Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango?
Not more than one day to grow. It grew and perished.
Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa.
Should I not also feel sorry for Nineveh, the great city, in which there are more than 120,000 men who do not even know right from wrong, as well as their many animals?
Sikiza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu hiyo. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao hukuufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Basi Yona ndio huyo kaendelea kukagua kagua mji ule. Mpenzi msikilizaji, hiyo ndiyo hadithi ya nabii Yona. Ndio huyo utamtazama tazama akiangalia watu wa Ninawi hawajaweza kuangamia. Kamjia mtoto
Are you Jonah?
Wewe ndiyo Yona?
I am.
Mimi.
Mommy said he saved us.
Mungu alitukumbuka akatuokoa.
No. Jehovah saved you.
Yehova alimuokoa.
I was just a messenger.
Mimi nilikuwa tu mjumbe, si mimi nilimwokoa, ni Yehova. Mimi nilikuwa tu mjumbe tu. Yule mtoto kalikuwa kanamwambia Yona, umetusaidia sana. Lakini si Yona bwana, ni Mungu. Kutuma kama mjumbe wa Mungu imaanishi wewe ndio umeokoa. Basi Yona ndio huyo. Tukimalizia malizia sinema, mtazamaji pale, Yona akarejea nyumbani
What are you doing?
Written about Nineveh.
akikumbuka kumbuka vile alifikiria na ametoka Ninawi, akaanza kuandika hiki kitabu ambacho ni cha Yona.
Also for Jehovah's great mercy.
The Story of Jonah, a Lesson in Courage and Mercy.
Is it hard to write about? So,
Yona alirudi nyumbani na akaanza kukiandika hiki kitabu cha Yona.
Everything
Akarekodi matokeo yote kama yalivyoanza mpaka yalivyomalizikia. Ndio huyu alivyorudi. Mwisho mwisho wa sinema yetu ukiletewa na mimi mtangazaji John Karithi. Mungu akubariki. Ni Watchtower Bible and Tract Society. Ndivyo mambo yalivyo mwisho mwisho wa sinema yetu Watchtower Bible, The Story of Jonah, a Lesson Courage and Mercy. Asante, Mungu akubariki.
Au henga kulenga lenga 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 henga ndevo maisha ni stress. Henga kulenga lenga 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 henga ndevo maisha ni stress. Haui haye hey, henga kulenga lenga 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 ndevo maisha ni stress.
Nimekuomba